Na tuangazie matumizi ya kiungo kwa Mwalimu Mkami.
Asante bwana mwelekezi. Kwa hivyo baada ya kuangazia kiambishi kuu, moja kwa moja tuangazie matumizi ya kiungo kwa. Matumizi ya kwanza ya kiambishi kwa ni kwamba hutumika kuonyesha uhusiano wa mtu na mahali au kuonyesha uhusiano wa mtu na maskani pake. Kwa mfano, ameenda kwa mwalimu Siwa. Kwa hivyo utaona kwamba kiambishi kwa pale kimetumika kuonyesha uhusiano wa yule mwalimu na maskani pake, mahali anapoishi. Ameenda kwa mwalimu Siwa, ameenda kwa mjomba wake. Kwa hivyo pale kiambishi kwa kimetumika kuonyesha uhusiano wa mtu na mahali pake au maskani pake. Kwa hivyo utaona kwamba kiambishi hiki watu wengi hukitumia vibaya, au neno hili watu hulitumia vibaya, hasa wanapo rejelea dhana ya kuonyesha uhusiano. Tumesema kwamba hutumika tu kuonyesha uhusiano uliopo baina ya mtu na maskani pake au mahali pake, lakini utaona kwamba mara nyingi watu hutumia neno hili vibaya kwa kuongeza nomino kama vile barabara, tuseme kwa mfano, nomino kama duka na kadhalika. Kwa mfano utasikia mtu akiongea kwamba amesimama kwa barabara. Kwa hivyo moja kwa moja yule mtu anamaanisha kile ambacho anamaanisha ni kwamba yule amesimama kwa mtu ambaye anaitwa barabara. Kwa hivyo sijui kama litawezekana iwapo tutaendelea kusimama kwa watu ambao wanaitwa barabara. Kwa hivyo labda ni kuwahimiza tu wale ambao wana mazoea kutumia neno hilo vibaya wajaribu kulirekebisha. Kwa mfano tena nasema yule mwanafunzi ameenda kwa shule. Moja kwa moja lile neno kwa limetumika kuashiria kwamba shule ni mtu. Kwa hivyo yule mwanafunzi ameenda kwa mtu ambaye anaitwa shule. Kwa hivyo turekebishe matumizi ya kile neno kwa. Hutumika kuonyesha uhusiano wa mtu na maskani pake au mahali pake. Kwa mfano, ameenda kwa mjomba, ameenda kwa mwalimu Siwa na kadhalika.
Sio vizuri kusimama kwa watu wanaoitwa barabara.
Barabara.
Naam, Mwalimu Webi ame karibu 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 kwa taarifa, kumaanisha kwamba huyu mtu kuna mtu anaitwa taarifa. Mwalimu Mkami, sijui hapo utatusahisha vipi hasa wanahabari.
Aha, asante. Kwa hivyo kuna wale ambao wana mazoea kusema karibu kwa taarifa ya habari. Moja kwa moja ile sentensi inaashiria kwamba mnakaribishwa kwa mtu ambaye anaitwa taarifa ya habari. Kwa hivyo turekebishe pale, si kwa taarifa ya habari. Yule taarifa ya habari sijui sasa ndiye nani. Aha.
Aha, maelezo mazuri sana. Kuna mifano inatokea kule nje ambayo haifai isemwe hewani, kwa hivyo nitaibana tu. Mwalimu Webi, sijui tupige hatua.
Na labda kuna mwanahabari ambaye anajiuliza sasa nitasema vipi? Ameniambia nisiseme hivi, ahambia niambie niseme vipi nikisema karibuni kwa taarifa ya habari, nimesema ni makosa. Kwa hivyo niseme vipi? Nitapendekeza tu ya kwamba unaweza ukasema karibuni katika taarifa zetu za habari. Karibuni katika taarifa zetu za habari. Kwa hivyo itakuwa ni bora.
Kwa mfano sasa wewe uwe mwanahabari unataka kututangazia taarifa, hebu.
Mpenzi mtazamaji, karibu katika ningependa kurudia tena. Mpenzi mtazamaji, karibu tena katika matangazo ya habari siku ya leo. Jina langu likiwa ni Mwalimu Webi Enoch katika Nyota TV.
Naam, nafikiri kwamba hilo litawafaa sana wanahabari, sababu mara nyingi tunatumia kwa visivyo, kwa hivyo ni kwenye au katika, sivyo?
Naam, kwenye ni sawa, katika pia ni sawa.
Aha. Aha.
Naam.
Naam.
Labda niongezee matumizi mengine ya hiki kiungo kwa. Kiungo kwa hutumika kutolea sababu, nia na pia kuuliza sababu. Kwa hivyo kuna sehemu tatu pale: kutoa sababu, kutoa nia ama kueleza nia na pia kuuliza sababu.
Mhm.
Kwa hivyo nitaanza na mfano wa kutoa sababu. Unaweza ukasema ya kwamba alipewa zawadi kwa kufanya vizuri katika mtihani. Katika mfano huo tumetoa sababu ya yeye kupewa zawadi.
Mhm.
Halafu kwenye mfano wa pili tunataka kuonyesha nia. Nia.
Mhm.
Nia. Kwa hivyo tutasema kwamba anasoma kwa bidii kwa kuwa anataka kupita mtihani.
Mhm.
Anasoma kwa bidii kwa kuwa anataka kupita mtihani. Kwa hivyo pale kwa imetumika kuonyesha nini?
Mtihani.
Nia ya yule anayesoma kwa bidii.
Mhm. Mhm.
Halafu mfano wa tatu ni kule kuuliza sababu. Unaweza ukamuuliza unanipiga kwa nini?
Mhm.
Kwa hivyo pale unataka huyu mwingine atoe nini? Sababu. Kwa hivyo kwa halafu nini?
Mhm.
Kwa pale imetumika kuuliza sababu.
Mhm.
Naam.
Kwa hivyo hapa pa sababu kuna sababu tu ya sentensi. Kwa mfano aliadhibiwa kwa kukosa nidhamu, kisha kuna sababu ya kuuliza swali kwa nini?
Na pia kuna kule kueleza nia.
Kisha kuna nia.
Unaposema haswa kwa kuwa.
Naam, ulikuwa umesahau.
Unaposema kwa kuwa, unaposema kwa kuwa basi utakuwa unasema unaelezea nia ya mtu fulani.
Mhm. Mhm.
Naam.
Naam, mwalimu Mukami.
Asante. Kwa hivyo vile vile kiungo hiki kwa hutumika kuonesha sehemu ya kitu kizima, hutumika kuonesha sehemu ya kitu kizima, hasa tukirejelea akisami.
Mhm. Mhm.
Kwa mfano, mwanafunzi yule alipata alama 20 kwa 100.
Mhm.
Mwanafunzi yule alipata alama 20 kwa 100.
Kwa 100.
Kwa hivyo utaona kwamba kile kiungo kwa kimetumika kuonyesha sehemu ya kitu kizima. Kitu kizima pale ni 100, na kwa 100 yule mwanafunzi alipata 20.
Mhm.
Kwa hivyo hutumika kuonyesha sehemu ya kitu kizima au kuonyesha kisami.
Mhm.
Alipata 20 kwa 100.
Mhm. Naam, kipiga hatua.
Matumizi mengine, mpenzi mtazamaji, ya hiki kiungo kwa ni kule kulinganisha. Kulinganisha. Kwa mfano tunaweza kusema ya kwamba timu yake ilifungwa mabao 4-0.
Mhm.
Mabao 4-0. Kwa hivyo tunalinganisha timu mbili, yake na ile nyingine.
Mhm.
Kwa hivyo timu yake ikafungwa 4 na hiyo ikafunga nini?
Mhm.
0.
Nzuri.
Kwa hivyo hapo tumefanya nini?
Mhm.
Tumelinganisha. Ama tunaweza kusema kwamba wanafanana kama shilingi kwa ya pili.
Mhm.
Wanafanana kama shilingi kwa ya pili. Kwa hivyo tunafanya nini? Tunawalinganisha ama tunawafananisha.
Mhm. Kwa mfano leo asubuhi katika Copa America Brazil imechapwa bao 1-0.
Naam.
Najua kwamba sisi sio mashabiki wa soka sana, na hii leo kuna fainali za Euro. Mwalimu Mukami, unalijua hili?
Kuna
Nalijua.
Mwalimu Mukami najua anapenda soka.
Ehe.
Hilo natumai analijua.
Kwa hivyo hii leo tunaenda Roma au tuko Uingereza tu, London?
Kuna kitu kinaniambia kwamba leo Waingereza wanabeba kikombe.
Aha. Haya, sisi wengine ni Warumi tu. Labda matumizi mengine.
Asante. Matumizi mengine ya kiungo kwa ni kuonyesha chombo, kifaa au ala au kitumizi, kile kifaa ambacho kilitumika. Kwa mfano, walikuja kwa basi. Kwa hivyo tunaona kwamba basi ni chombo au kifaa kilichotumika.
Mhm.
Walitembea kwa miguu. Kwa hivyo tunaona kwamba miguu ni kifaa ambacho kilitumika. Na hapo tunaona kwamba kuna watu wengi ambao huwa na dhana au kasumba ya kutumia kiambishi na pale, hasa ile sehemu ya miguu.
Mhm.
Kwa mfano, walikuja au walitembea na miguu. Kwa hivyo tunaona kwamba moja kwa moja hiyo sentensi inamaanisha kitu kingine ambacho ni tofauti na kile ambacho huwa wanakusudia.
Ehe. Mhm. Mhm.
Ukisema walitembea na miguu, kumaanisha walitembea na watu ambao wanaitwa miguu. Kwa hivyo walitembea kwa miguu. Kwa hivyo kuonyesha chombo au kifaa kilichotumika.
Ehe. Kwa hivyo si vizuri kutembea na miguu na hao watu wanaoitwa miguu.
Si vizuri kutembea na akina miguu.
Ehe. Ni kwa miguu kitumizi. Na Mwalimu Ebi, najua kwamba tunaelekea kutamatisha matumizi haya ya kwa.
Naam, ningeongezea tu ya kwamba hiki kiungo kwa pia hutumika kwa ili kueleza jinsi au namna kitendo fulani kilivyofanywa.
Mhm.
Naweza nikasema ya kwamba mwalimu huyu ataoa kwa kufanya harusi.
Ehe.
Mwalimu huyu, sijamtaja jina, kwa kufanya harusi. Kwa hivyo tunaelezea jinsi ambavyo yeye ataoa. Kwa hivyo tumetumia kwa kuonyesha jinsi ambavyo yeye atafanya nini?
Ehe.
Ataoa. Mimi sijamtaja mtu. Sijamtaja mtu.
Ungetumia mwalimu yule, sababu ukisema huyu watu watadhani yuko humu ndani.
Na watadhani yuko hapa.
Ehe.
Labda yuko hapa.
Kwa hivyo ni vyema tutumie mwalimu yule.
Tutumie tu huyu. Nasisitiza tutumie tu huyu. Anajaribu kujitetea mpenzi mtazamaji, lakini nadhani tumemjua.
Ehe. Ehe. Ehe.
Asante.
Egesa anasema kwamba sitaki kusema hilo. Ehe. Acha ninyamaze tu. Mwalimu Mkami.
Vile vile matumizi ya kiungo hiki kwa ni kwamba hutumika kuonesha muda uliochukuliwa na kitendo. Muda uliochukuliwa na kitendo. Kwa mfano tuweza kusema kwamba Derrick huoga kwa saa 2. Derrick huoga kwa saa 2. Kwa hivyo tunaona kwamba yule bwana huchukua saa 2 kuoga. Sijui huwa anaosha nini, lakini ni saa 2 ambazo huchukua kuoga.
Mwalimu, unajua watu sana. Anaitwa ombudsman. Anaoga kwa saa 2. Ala.
Hatujui kama.
Egesa anasema kwamba ni sekunde 10 sio saa 2. Sekunde 10 yeye anaoga kwa sekunde 10. Yaani ukipumua mara 10 hivi yeye ashamaliza.
Huenda, lakini mimi jinsi ambavyo namjua hutumia saa 2 kuoga.
Saa 2 kuoga. Aha. Unamjua sana Mwalimu Ebi.
Naam, mpenzi mtazamaji, wajua Egesa ni mwelekezi wetu hapa na Derrick ndiye fundi wa mitambo.
Ehe. Ehe.
Huenda ukashangaa haya majina yanayotajwa hapa ni akina nani?
Mhm.
Basi tutajua kwamba fundi wetu wa mitambo huoga kwa saa 2. Basi nitaendelea. Siongezi lolote. Matumizi mengine ya kiungo kwa ni kwamba kiungo hiki huweza kutumika katika misemo. Kwa mfano, wao wapenzi hawa hufuatana sako kwa bako.
Mhm.
Wapenzi hawa hufuatana sako kwa bako. Kwa hivyo sako kwa bako ni msemo. Naweza nikaongezea pia ya kwamba polisi yule atakapokamatwa atabebwa juu kwa juu.
Ehe.
Kwa hivyo kuna polisi pia ambaye anaweza kukamatwa na atabebwa juu kwa juu.
Polisi. Ehe.
Yule polisi unamjua.
Mhm.
Atabebwa juu kwa juu. Yule anayetutishia sisi wanaume. Hebu nikusaidie. Wanaume saizi tunaogopa yeyote ambaye ni mrembo na ni mweupe hivi, wanaume wanamtoroka kwa sababu hatujui kwamba huenda ni yeye.
Aha. Aha. Ehe.
Kuna yule ambaye amepigwa risasi juzi tu na mwanaume ambaye alifikiria kwamba ni yule polisi anayewahangaisha wanaume. Kwa hivyo akipatwa atabebwa juu kwa juu.
Mhm.
Kwa hivyo juu kwa juu ni msemo.
Atabebwa juu kwa juu. Mhm.
Matumizi ya kiungo kwa Katika Kiswahili. Naam.
Mwalimu Mukami, labda cha kuongezea kuhusiana na kwa.
Asante. Kwa hivyo vile vile kuna matumizi mengine ya kiungo kwa matumizi yenyewe ni hutumika kuonyesha dhana ya pamoja na. Hutumika kuonyesha dhana ya pamoja na. Kwa mfano katika sentensi, Bwana Egesa anapenda kula maharagwe kwa wali. Bwana Egesa anapenda kula maharagwe kwa wali. Kwa hivyo tunaona kwamba maharagwe kwa wali ni inaleta ile dhana ya pamoja na. Au wazee kwa vijana walihudhuria sherehe hiyo. Wazee kwa vijana walihudhuria sherehe hiyo. Kwa hivyo tunaona kwamba ile dhana ya pamoja na i pale.
Ingawa nasema kwamba ungesema ugali kwa kuku, karibu niseme kwa mzinga.